Wanawake wa leo sauti hazitofautiani, sauti ya kuulizia fungu la nyanya ndio hiyo hiyo sauti anayozungumza nayo mumewe. Ni hatari shekhe, ulimwengu umekwisha. Baba wakati huo kashakuwa babu, anawahadithia wajukuu zake, ah, marehemu bibi yenu mashallah alikuwa kadha, alikuwa awe anakusifia vizuri kwa mahaba, isije ikawa mumeo kashazeeka, umetangulia, anasema au upo hai uko pale, bibi yenu alinitesa huyu, alikuwa majanga, msimuone hivi kaisha leo meno ana, alikuwa majanga enzi za ujana wake huyu. Usiwe hivyo dada yangu. Hivi enzi zenu nyinyi mwanamume alikuwa anahangaika na kioo, anataka kutoka kioni yeye, anamkagua bwana, anamtazama, anamkagua, bismillahi mume wangu, haya nenda zako. Leo wanamume wote hawana vioo katika majumba yao, vioo yani vioo sio wanawake, yani dume limekaa kwenye kabati linahangaika na kuchomekea, mwanamke hana habari. Akimaliza huyo kioo kitamwambia kanenepa, kumbe kakonda, kapendeza, kumbe hajapendeza. Wewe ndiyo kioo, natakiwa umkague mumeo anapotoka, kwa sababu kanuni idha nahifa lkalbu falaru lilmurabbi. Mwanao bakora tatu tu mamangu, una hamaki, unakasirika mpaka uende kwenu Kisiji kwenda kumtafuta mzee Ngondaye amloge, maana mwalimu yule anajidai sana, ananitesea mwanangu, bora aondoke kabisa apate meke. Walimu yanawakuta, kaamka jalalani na mkewe, anageuka anamkumbatia. Narudia tena mara ya tatu, kuchezwa binti ni sunna, na mara kadhaa Mtume alikuwa akiwatuma wake zake kwenda kuwacheza, ndo mnaita makungwi wale. Wake wa Mtume walikuwa makungwi, lakini kwa mujibu wa dini, sio kucheza kule. Ukibeba mzigo wa kuni, kuni moja akamata mkononi, anaweza kutokea nyoka, sio ile. Ukiwa na jiko la makaa, nunua na jiko la mafuta, anaweza kuja mgeni saa 7 usiku, sio hiyo. Ukibeba dumu kubwa kichwani, kamata na kidumu kidogo dogo, unaweza ukaanguka, yale yakamwagika, haya kukusaidia. Maneno mengine yanasema, sijui kama kweli kitu nayasikia sikia. Maanake ukiwa na mume kuwa na wapembeni, huyu inaweza kutokea dharura, huyu akasevu, maisha yanaenda. Sio hiyo basi, ujue ndio hiyo ndio ambayo Mtume ilikuwa inafika wakati anamuuliza Bi Aisha, alikuwa anamuuliza Ummu Salama wake zake wakienda wakirudi, baada ya kutoa salamu anauliza, vipi dufu mulipiga huko kwenye kicheni mada? Dufu muhimu kwenye kicheni mada. Mtume alikuwa dufu mmelitwanga? Mtume alikuwa akiwauliza hivi. Kuwa wewe ni mzuri katika yale matatu tuliyoyataja mwanzo, ambayo yakikupita hayarudi: wakati, uzuri na ujana. Usije ukakaa katika ndoa ukakaa kwenye kioo ukajitazama, Bi Mariam ukasema, he, kwani babu wewe unitazame kuanzia juu mpaka chini nina kasoro gani? Wenzio wananitafuta. Usijidanganye. Hivi dada yangu, we mbunifu kwenye ndoa yako? Wewe mbunifu? Mwanamke, miguu yako kama hujui ni dili. Miguu yako ni dili, unatembeaje mbele ya mumeo? Mwanamke unatembeaje mbio mbio kama unafukuza kuku? Haiwezekani mwanamke mbele ya mumewe anatembea mbio mbio. Tembea kama ngamia aliyetoka safari ndefu, kachoka, anataka kupumzika, mmoja baada ya mwingine, tap tap. Yani ndio ubunifu huo. Hebu jiulize dada yangu, mumeo unamtazamaje? Wapo wanawake waume zao wanawatazama kama mwezi 29 Ramadhani, watu wamechoka kufunga na utafuta mwezi namna hii. Mume hatazamwi hivyo. Mumeo wakati anazungumza na wewe, hebu nisaidie dada yangu, shingo yako, kichwa chako nakiwekaje? Usitoe shingo namna hii kama umeona chakula hujakula una wiki. Msikilize ule mwili wako unaulegeza, unamsikiliza mpaka muda mwingine anashangaa huyu anataka kufa au imekuwaje? Kumbe just a pause.